Wa min al-akhtai, na miongoni mwa makosa katika mwezi wa Ramadhani, man yamtani'u anil akli washurbi wal mufattirati alhissiyati, kuna yule ambaye anajizuia kutokamana na kula na kunywa na vile vitu ambavyo vinavyofunguza vya kihisia, kama kwenda kumwingilia mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu wanajizuia kupitia vitu hivyo. Thumma huwa yutliqu linafsihi fil muharramat, lakini baada ya hapo nafsi yake bado anaiingiza katika mambo ya haramu. Fayandhuru lharama wa yasma'u lharama, anaangalia vitu vya haramu, anasikiliza vitu ambavyo ni vya haramu. Wayakulu wa yashrabu lharama, na riziki ambayo ataitumia jioni kufuturia, maskini ya Mungu, chanzo na sababu inatokamana na chumo ambalo ni la haramu. Tasakkuun fil aswaq, anarandaranda kwenye masoko bila sababu ya msingi, anakwenda kuangalia vitu ambavyo havina maana. Wa nadharun linnisai, na vile vile anakwenda kuangalia wanawake. Watanaqulun baina almawaqii almuharramati ala shabakati alankabutiyati, na vile vile anahama kwenye kila internet, kila mtandao, anaangalia mambo ambayo kwamba ni ya haramu, ambayo hayafai maskini ya Mungu, mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa itlaqu lisani fil muharramat, na ulimi wake vile vile anauingiza katika mambo ya haramu. Anasengenya, haachi kusengenya. Yani mchana katika miezi ya kawaida yeye alikuwa akisengenya, na Ramadhani imeingia kadhalika, bado anasengenya, bado anaongea uongo, bado anasambaza umbea, bado ni msabasi. Yani kila aina ya madhambi ambayo yanatokamana na ulimi wake hajayaacha. Fa aina saumu inda haula, iko wapi saumu kwa watu wa aina hii? Unafunga nini? Kweli umeacha kula, umeacha kunywa, umeacha kumwingilia mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani, umejizuia na mambo hayo, lakini bado saumu haipo, kwa sababu saumu inatakiwa ufunge mpaka viungo vyako vya mwili. Ulimi usiongee mambo machafu, macho yasiangalie vitu vya haramu, masikio yako yasikilize mambo ambayo ni sahihi ya kisheria, yaache kusikiliza vitu ambavyo ni vya haramu. Hapo itakuwa umefunga. Lakini wewe umeacha vile vitu ambavyo kwamba kisheria ndo inajulikana uviache, haya mambo mengine bado. Bezi hauondoki, kusengenya umo ndani, kusikiliza mambo machafu upo ndani, kuangalia kwenye internet vitu vichafu mbalimbali hujaacha, kisha alafu unadai umefunga. Umefunga kitu gani? Wa madha stafadu min Ramadhan, wamefaidika nini watu hawa kutokamana na Ramadhan? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man lam yad'a qawla zur, yule ambaye hatoacha kuzungumza maneno ya uongo. Twamzungumzia anayefunga, yule ambaye leo yuko ndani ya mfungo wa ndani ya Ramadhan. Man lam yada' qawla zur, aliyefunga alafu haachi kuzungumza uongo, wal amala bihi, na kufanyia kazi uongo, wal jahla, na kufanya mambo ya kijinga ya kipuuzi katika ufungaji wake, falaisa lillahi hajatun, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, akafikia mahala anakwenda kuacha chakula chake na kinywaji chake. Unaacha nini kula na kunywa wakati wewe bado haujafunga kisheria? Unazungumza uongo, unafanya mambo ya kipuuzi na kijinga katika funga yako. Kwa nini unaacha chakula, unaacha kinywaji? Si ni bora ukala tu, kwa sababu hauna funga na wala funga yako haikusaidii chochote. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6057. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6539.